Muda mchache ujao wekundu wa Msimbazi Simba wako dimbani cheza mechi ya nusu fainali ya kombe la Muungano dhidi ya mabingwa wa Zanzibar Mlandege. Haitakuwa mechi nyepesi hata kidogo, kwa sababu Mlandege wako vizuri. Mlandege wameweza kufika hatua hii ya nusu fainali ya kombe la Muungano kwa mwaka huu 2026 baada ya kuwatoa Singida Black Stars kwa kuwafunga mabao 2-1. Kwa hiyo wako vizuri. Wanapokwenda kucheza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, wao wamefika hatua hii ya nusu fainali baada ya kushinda katika mechi iliyopita dhidi ya Mafunzo kwa bao 1-0 katika mechi ambayo Mafunzo alicheza vizuri sana, lakini wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Steve Barker wakacheza kikubwa zaidi, wakashinda kwa bao 1-0 na hatimaye kutinga hatua ya nusu fainali. Sasa kwenye mechi ya leo hii, maana yake ushindani utakuwa mkali sana, huku matarajio ni kuona wekundu wa Msimbazi Simba kama wanafanikisha lengo lao la kwenda fainali kwa kushinda leo hii dhidi ya Mlandege, maana yake tunakwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo ya mapema zaidi katika kombe la Muungano kabla ya dabi ya Kariakoo nyingine ya tarehe 3 ya mwezi wa 5 watakapocheza katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara mzunguko wa pili, kwa maana kwamba Simba dhidi ya Yanga. Ndio mzunguko wa kwanza Yanga dhidi ya Simba iliisha kwa suluhu kwenye uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, lakini safari hii kwenye mzunguko wa pili Ligi Kuu Tanzania Bara Simba ndio wenyeji na mechi hiyo wameshatangaza kwamba itachezwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam, uwanja ambao wekundu wa Msimbazi Simba ndio hutumia kama uwanja wao wa nyumbani. Sasa wakishinda leo hii dhidi ya Mlandege, maana yake kutakuwa na dabi ya Kariakoo kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar ya kombe la Muungano ili kumpata bingwa wake. Halafu tarehe 3 wanakutana tena katika dabi nyingine ya Kariakoo ikiwa ni ya mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba leo hii kocha Steve Barker ana silaha za kutosha kumwezesha kupata matokeo katika mechi dhidi ya Mlandege ambayo kama nilivyotoka kueleza awali haitakuwa mechi nyepesi kwa sababu Mlandege kuwafunga Singida Black Stars, timu iliyosheheni nyota wengi wakiwamo akina Ndoumwe, Khalid Aucho, Dr. Emmanuel Keyekeh, kina Morris Uguchu Kuchuku, kina Elvis Rupia, Oso Mwaku Malanga, bado wakashinda mabao 2-1. Ni ushahidi tosha kwamba wako vizuri. Lakini Simba chini ya Steve Barker anao wachezaji katika kila nafasi walio kwenye kiwango bora. Akiamua kwa mfano golini anaweza akawa na yeyote Hussein Abel, lakini anaweza akawa na Mahamadu Tanja Jibo. Beki wa kulia anaweza akamtumia David Kameta Duchu, lakini kaka mkubwa Shomari Kapombe anaweza pia akarejea uwanjani katika mechi hii muhimu. Beki wa kushoto anao Anthony Mligo, anaye Nickson Kibabage, lakini katika walinzi wa kati wapo pale kina Ismail Olivier Toure, yupo Rushine De Reuck, mapacha ambao hivi karibuni wametengeneza namna ya maelewano inayoifanya Simba iwe ngumu kufikika kiasi ya kwamba kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ndio timu ya tatu kwa ukuta imara zaidi ikiwa imeruhusu mabao 7 baada ya mechi 19. Eneo la kiungo ana utajiri pia wa kutosha. Ndiyo, yupo Yusuf Kagoma, yupo Alassane Maodo Kante endapo anatumia mfumo baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, kwenye viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Mshambuliaji kinara mmoja yupo Selemani Mwalimu Gomez, ndiye aliyefunga bao pekee katika mechi dhidi ya Mafunzo na kuifanya Simba isonge mbele hatua ya nusu fainali ya michuano hii, katika mechi ambayo ni Selemani Mwalimu alikuja kuingia katika kipindi cha pili aliyekuja kubadilisha matokeo, kwa sababu Mafunzo walicheza vizuri sana katika kuzuia kutokea chini, tunasema low block, lakini Selemani Mwalimu akiwa kwenye kiwango bora, ana mabao 6 tayari katika Ligi Kuu Tanzania Bara, akafunga bao hilo lililowapa ushindi Simba. Lakini kwenye viungo watatu wa ushambuliaji nako wamejaa nyota wa kutosha. Upande wa kulia Libasse Gueye yupo, ni juu ya yeye mwalimu kuamua amtumie ama analada Kichasambi, lakini yupo Mohamed Bajaber. Upande wa kushoto yupo Anicet Oura, yupo kwenye kiwango bora akiwa ndiye chanzo cha matatizo ya walinzi wa pembeni kulia wa timu pinzani. Anicet Oura, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast, yupo, lakini katikati Clatous Chota Chama yupo kwenye kiwango bora sana, lakini anaye Ino Jospin Loemba, anao akina Morris Abraham. Kwa ufupi, ana utajiri wa kutosha kocha Steve Barker, ni juu yake tu kuamua aanze na silaha ipi katika mechi dhidi ya Mafunzo ambayo Simba alipata changamoto mwanzoni kutokana na namna ambavyo Mafunzo alikuwa akizuia zaidi, lakini nakumbuka vizuri wachezaji wengi ambao huwa hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, mechi hiyo dhidi ya Mafunzo walipata nafasi ya kucheza na walionyesha kiwango kizuri sana. Hussein Abel goalkeeper Kulikuwa na David Kameta Duchu, kulikuwa na Anthony Mligo, katikati kulikuwa na Hussein Mbegu aliyecheza na Vedastus Masinde. Yani kocha Steve Barker ibadilisha kabisa eneo lake la kiulinzi kuanzia golini mpaka walinzi wake. Lakini kwenye kiungo waliocheza vizuri na kupata nafasi siku hiyo ni pamoja na mchezaji bora wa mchezo, nazungumzia Hussein Semfuko, yeye alicheza vizuri sana. Lakini waliopata nafasi kina Morris Abraham, mshambuliaji alikuwa ni Baraka Mwangosi, lakini waliopata nafasi ni pamoja na Bashir Kibaila, alicheza vizuri sana katika siku hii. Lakini wapo wengine waliopata nafasi ni pamoja na Mohamed Bajaber, alikuwa majeruhi kwa kipindi kirefu tangu atue Simba, lakini imeanza kurejea kadri siku zinavyokwenda, anazidi kuimarika na alipata nafasi ya kucheza. Kuingia kwa kina Selemani Mwalimu kulichangia kwa kiasi kikubwa kuiwezesha Simba kupata ushindi ambao hatimaye walistahili na kutinga hatua ya nusu fainali. Steve Barker ana utajiri wa kutosha, nani ampange kwa nafasi ipi, huku akijua Mlandege sio kuchukulia poa, wako vizuri na ndio maana wakawatoa Singida Black Stars. Itakuwa vipi katika kikosi chake leo hii endapo atatumia mfumo wa baada ya golikipa, walinzi wanne, viungo wawili wakabaji, watatu washambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja, ama wakati mwingine hutumia staili pale anapokutana na timu inayozuia zaidi kutokea chini, akijua anakwenda kukutana na timu ambayo muda mwingi itakuwa inazuia na wachezaji wengi wakishambulia kwa kushtukiza. Haitashangaza hata kidogo kuona kocha Steve Barker akianza na kiungo mmoja mwenye asili ya ukabaji, alafu akawa na viungo wanne, mshambuliaji mmoja, kwa maana baada ya golikipa ni 4-1-4-1. Huyu mmoja huwa ni Yusuf Kagoma au Alassane Maodo Kante. Kwa lugha nyingine, anaweza pia mmoja akawa Semfuko ambaye ni mchezaji wake bora katika mechi dhidi ya Mafunzo. Msisitizo ni kwamba mechi hii inatazamwa kwa ukaribu zaidi. Watani zao wa jadi Yanga walipocheza katika mechi yao ya nusu fainali dhidi ya Azam walionekana kupania haswa kwenda fainali. Zile fikra kwamba timu hizi zinaweza zikapishana, kusiwe na dabi kabla ya dabi, Yanga walionyesha wanaitaka sana dabi hiyo. Namna walivyocheza dhidi ya Azam wakashinda mabao 2-1 na kwenda fainali, manake Simba na wao wanayo nafasi ya kuonyesha, je, wanaitaka? Maana Simba kwa kikosi bora walicho nacho wakiitaka kikweli kweli, halafu Mlandege wakajikuta wanajisahau katika kujua kwamba wao ni timu ya pili dhidi ya Simba. Hakika tunaweza tukashuhudia dabi kali ya Kariakoo katika kombe la Muungano kwenye fainali ili kumpata bingwa kabla ya dabi ile ya mzunguko wa pili ligi kuu Tanzania bara ya tarehe 3. Ikumbukwe watani zao wa jadi Yanga ndio mabingwa watetezi wa michuano hii ya kombe la Muungano. Ni wajibu wao sasa benchi la ufundi la Simba chini ya kocha Steve Barker kuhakikisha nao wanatumia vyema kikosi bora walichonacho, wanapata matokeo mazuri zaidi leo hii kwa kushinda nusu fainali. Swali ni kwamba je, itakuwa vipi leo hii Simba wataingia na kikosi chao bora sana kuhakikisha wanapata matokeo na hatimaye kwenda fainali, ama Simba yeyote atakayepata nafasi ya kucheza ataonyesha kiwango chake bora kwa kiasi gani ili kumshawishi kocha Steve Barker kwamba anaweza pia akapigania namba katika mechi ya dabi ya Kariakoo ya tarehe 3. Mlandege wanayo pia funguo ya Simba kwenda fainali ama la. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.